Naam, tunaendelea na leo ni siku ya kimataifa ya uhifadhi wa misitu, na kama Watanzania ni vizuri tukazungumza sasa tuna chukua wajibu gani kuhifadhi misitu, ambapo Tanzania ni moja kati ya nchi zilizobarikiwa kuwa na sehemu kubwa yenye misitu hekta zaidi ya milioni 48, na tuna jukumu la kuendelea kuilinda kwa sababu siku zinavyozidi kwenda misitu hii inazidi kupungua kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na binadamu, ikiwemo ukataji wa miti na mambo mengine kama hayo, kuchoma mikaa na vitu vingine kama hivyo. Na kauli mbiu ni misitu na ubunifu, lakini tunajiuliza swali, je, umechukua jukumu gani wewe Mtanzania, ama kila mwananchi anachukua jukumu gani kuilinda misitu hii, tukijua kabisa kwamba tunakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la joto ambalo tunalishuhudia siku zinavyozidi kwenda mbele. Sasa nikutambulishe pia wageni ambao tutakuwa nao hapa kutoka TFS, wakala wa uhifadhi wa misitu, mhifadhi mkuu wa TFS Shaban Kiula, karibu sana Shaban. Lakini vile vile Ana Lauo, mhifadhi wa TFS, karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile kule Urusi tutakuwa na Buganji Dele Masobeji, Tanzania ambaye anaishi kule nchini Urusi. Karibu sana Masobeji.
Asante sana.
Na tunafurahi sana kuwa na wewe hapa.
Buda.
Kwanza tuanze na kuelezea dhana ya misitu. Tunapozungumzia dhana ya misitu, mhifadhi mkuu Shaban Kiula, tunamaanisha nini?
Asante. Misitu ni eneo ambalo kunakuwa na mkusanyiko wa miti. Eneo hili linatakiwa lisipungue nusu heka, ambayo mikusanyiko hiyo miti ina lazima iwe na urefu kuanzia mita 3 kwenda juu, na vile vile kuwe kumefunikwa kwa chini, pale juu kule juu kuwe kumefunikwa kwa 30% na kuendelea juu.
Ndio.
Hiyo ndio eneo ambalo tunaweza tukalitamka kama misitu.
Ndio.
Ndio.
Mm-hmm.
Mpaka sasa tunaweza kusema tuna misitu mingapi ama katika maeneo yapi hapa nchini?
Kwa Tanzania tuna aina mbalimbali ya misitu. Tuna misitu ile ya asili, kuna misitu ambayo ya kupandwa, na ndani ya misitu ya asili ndio tunakutana na misitu inaitwa misitu ya mikoko.
Mm.
Na hii yote inakuwa kuwa tofauti kwa umetueleza aina hiyo, lakini hasa katika umuhimu wake unatofautiana ama yote inakuwa inafanya kazi moja ama katika kufanana?
Misitu ambayo tuchukulie misitu ambayo ni ya asili. Misitu hii na misitu ya kupandwa mara nyingi inatofautiana kutokana na aina yake. Kwa mfano, misitu ya asili mara nyingi ni misitu ambayo inapatikana kwenye ardhi ambayo ndiyo ilikoanzia. Lakini misitu ya kupandwa mara nyingi ni misitu ambayo
Mm.
tunaipanda kwenye eneo ambalo huenda kwa kipindi hicho haikuwepo. Kwa hiyo misitu hii katika shughuli za kufanya mara nyingi unakuta zinafanya mambo ambayo yanafanana, lakini madhumuni yake ndio yanaweza kuta yanatofautiana.
Sawa sawa. Lauo, tunahifadhi vipi sasa misitu yetu tulionayo kama tulivyogusia hapo awali kwamba takriban hekta milioni 48?
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kama unavyojua ndio taasisi ambayo inajihusisha sana na uhifadhi wa misitu na imeshughulika kuhifadhi hiyo misitu kwa njia mbalimbali.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwa mfano, kuna misitu ambayo ni ya asili ambayo sasa tumeipandisha hadhi kuwa misitu ya mazingira asilia.
Mm.
Sasa ile misitu tumeipandisha hivyo hadhi na kuiwekea sheria kwamba hiyo misitu haupaswi kufanya chochote ndani ya ule msitu isipokuwa labda unaenda kufanya research au mafunzo au unafanya utalii ikolojia.
Mm.
Na ni kutokana na kwamba ile misitu ina viumbe adimu ambavyo havipatikani ulimwenguni pote. Kwa mfano unaweza kukuta kuna vinyonga vya pembe tatu, kuna vipepeo, kuna ua ambalo linaitwa ni Saintpaulia ambalo halipatikani ulimwenguni kote, watu wanakuja kulitafuta. Kwa hiyo sisi tumehifadhi kwa kuiwekea sheria kwamba hakuna kufanya chochote kule ndani. Lakini hiyo pia tunahifadhi, kwa mfano mingine tunahifadhi kwa kuhakikisha kwamba mipaka yake haiingiliwi na watu, haivamiwi. Kwa hiyo tunaizungushia njia za msituni kuzunguka yale maeneo, au tunawekea mabango ambayo yanaonyesha kwamba huu ni msitu na huruhusiwi kufanya kaza kaza. Katika ile bango unalikuta kuna maelezo ambayo yanamwelekeza mtu ambaye anapita karibu kujua kwamba huu msitu umehifadhiwa kwa lengo fulani na huruhusiwi kufanya kitu fulani ndani ya huu msitu.
Sasa tulikuwa tunazungumza hapa Tanzania kuwa na misitu hekta milioni 48, lakini tunafahamu taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya misitu duniani ni Urusi, ambalo lina eneo la hekta milioni 815 hivi, ambayo yote hiyo ni misitu. Lakini pia hili ni taifa kubwa kijiografia, bila kusahau Brazil ndio inafuatia ikiwa na hekta milioni 491 na Canada ikiwa na hekta milioni 347. Sasa tunazungumza hapa na moja kati ya Watanzania ambao wanaishi Urusi, au sema moja kati ya Watanzania ambao wanaishi kwenye nchi yenye eneo kubwa lenye misitu, atuambie hali ikoje huko na vile vile wanatunza vipi misitu yao. Dele, karibu.
Asante sana Bwana Goodluck. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, ni Buganji Dele, niko katika shirikisho la Urusi. Ni mwanafunzi ninayechukua shahada ya uzamili. Kozi yangu sio katika idara ya misitu au mazingira, ninasomea idara ya nishati. Lakini kwa sababu tunaambiwa kutembea ni kujifunza, tunajifunza kwa kuona, lakini pia tunajifunza kwa kusoma na pengine kwa kutalii, ambao ndio kuona kwenyewe. Kama ulivyotambulisha, Russia ni nchi ambayo ina eneo kubwa ya kijiografia katika rekodi za dunia. Wao wamejitofautisha sana katika uhifadhi wa misitu katika maeneo kadhaa ambao wenyewe wameyatenga kama reserve, ambayo yanatambulika kama National Natural Reserves. Kama ilivyo kwa nchi yetu pia tunao maeneo kama ambayo yametengwa. Swala ni kwamba wao wanafanya vipi katika kuyalinda mazingira maeneo kama haya ya misitu. Ya kwanza kabisa, Urusi kwa historia kama na wengine tunavyoona au tunavyofahamu, wako strict sana katika sheria zao. Kwa hiyo wenyewe wameweka sheria ambazo wanadhibiti au ni sheria dhibiti ambazo kila mmoja, kila raia, kila mwananchi lazima aishi kwa kuzifuata. Halikadhalika katika misitu ni vivyo hivyo. Sheria namba moja kabisa ambayo ni kali ni swala la usimamizi wa misitu ambayo ikisimamiwa na wizara yao ya misitu. Kwa yenyewe imejiwekeza kabisa kwamba eneo lolote ambalo limetengwa kwa la misitu. Mfano nimejaribu kupata maeneo kadhaa ambayo wenyewe wameyatenga kama maeneo maalum kabisa ya misitu, na mara nyingi ni maeneo ambayo yako mbali ukanda wa kaskazini, huko ukanda wa Siberia. Katika jiografia wengi ambao tukijaribu kutazama ni maeneo ambayo yana misitu mingi sana. Kwa hiyo misitu mingi ya Urusi iko kule na michache katika maeneo ya Crimea jirani na nchi huko ambako mambo yanaendelea. Kwa hiyo pamoja na ukubwa wote huo, ni ngumu kumanage maeneo makubwa kama haya bila kuwa na sheria ambazo zitasimamiwa kikamilifu. Kwa Urusi, moja ya hatua kubwa sana katika kusimamia eneo ni kuimpose sheria ambayo inazitekeleza, sio kwenye maandishi, inazitekeleza.
Ndio.
Ni kwamba umefanya kosa kwenye utaratibu, wanakuwajibisha. Kwa hilo ni jambo ambalo Urusi imefanikiwa. Lakini eneo la pili katika kuhifadhi misitu imejiwekeza zaidi kwenye kushirikisha wananchi wa eneo husika. Kwa hiyo watu ambao wanaishi eneo hilo wana jukumu la kulilinda, wana jukumu la kulitunza, wana jukumu la kuliendeleza. Kama ilivyo kwetu huko Ngorongoro, nafikiri wenyeji wa kule wanalo jukumu hilo.
Halikadhalika watu wanaishi katika maeneo ya Mikumi wanatakiwa wapewe maeneo kama jukumu hilo, na maeneo yote ambayo yametengwa kama urithi wa taifa katika mazingira ya misitu. Lakini mbali na hilo, Urusi pia imejiwekeza katika utafiti. Imejiwekeza katika utafiti kujua mabadiliko ya hali halisi katika misitu, lakini vile vile na viumbe wanavyoishi katika misitu. Kwa hiyo inakuwa inaifanya nchi kuendelea kujua hali ya mazingira yake ya misitu. Na kulingana kwamba nchi ambayo kijiografia inabadilika na muda mwingi inakuwa ni nchi ya baridi. Kwa hiyo inakuwa sio kila wakati mtu anaweza akafika. Kwa hiyo wamejiwekeza kwenye utafiti ambao wanakuwa wanachukua muda wa kuweza kuyasoma mazingira yao. Kwa wakati huu kuna hali gani, baridi ikiwa ni kali sana, mazingira yanakuwa na tabia gani.
Ndio.
Kwa hiyo utafiti huo unawafanya kuwa na hali ambayo inawasaidia wenyewe kupata data za kila wakati, kinachoendelea wakati wa baridi na kinachoendelea wakati wa joto.
Sasa. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa Dele, na tunakushukuru sana kwa kutupa uzoefu huo wa Urusi. Kama tulivyoona, Urusi ndio inaongoza duniani, lakini kwa barani Afrika Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 ambazo zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya misitu ama eneo kubwa la misitu. Takriban asilimia 51 ya eneo la Tanzania limecover ama ni eneo la misitu. Gabon ndio inaongoza Afrika ikiwa na asilimia 91 ya eneo lake ikiwa ni misitu, ikifuatana na Liberia asilimia 71, Guinea Bissau asilimia 70, Congo asilimia 64, Zambia asilimia 60, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asilimia 55, Angola nafasi ya 7 asilimia 53 na Tanzania nafasi ya 8 barani Afrika asilimia 51.6. Na tutapata zaidi kwa kina kuhusiana na takwimu hizo tukizifuatilia zaidi, lakini Hilda, tuelekee pia kule mkoani Singida.
Ikiwa kila mwaka Machi 21 ikiwa ni siku ya kimataifa ya misitu, mwenzetu Deus Liganga kutoka kule Singida anatujuza zaidi kuhusiana na umuhimu wa misitu kuwa ni makazi kwa maisha ya wanyama, lakini hutumika pia katika masuala mengine kama vile kudhibiti hali ya hewa duniani na kuvuta hewa chafu ya carbon inayozalishwa kutokana na shughuli mbalimbali za binadamu.
Kila ifikapo tarehe 21 mwezi wa tatu, ulimwengu huadhimisha siku ya misitu duniani. Hivyo, misitu sio tu makazi muhimu kwa maisha ya wanyama, lakini hutumika pia kama vidhibiti muhimu vya hali ya hewa duniani na huvuta hewa chafu ya kaboni inayozalishwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Aidha, misitu inatoa asilimia 45 ya mahitaji ya malighafi ya ujenzi, hulinda vyanzo vya maji na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Vile vile, misitu husaidia kunyonya hewa ukaa na hivyo kuchangia katika juhudi za kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo imeikumba dunia. Nimezungumza na wadau wa misitu mkoani Singida juu ya umuhimu wa uhifadhi wa misitu na upandaji miti na bidhaa zinazopatikana katika misitu. Hapa wanazungumza zaidi juu ya umuhimu huo.
Tangu lianze kufanya kazi, shirika la Trees for the Future limefanya kazi, limepanda miti zaidi ya milioni 30 na wakulima wadogo wadogo pamoja na wadau mbalimbali. Kuelekea siku ya upandaji miti duniani, shirika la Trees for the Future tunatoa wito kwamba upandaji miti kwa ajili ya kizazi kijacho.
Tunapoelekea kwenye siku ya misitu duniani, ni shauri kwamba wale wakulima wa mazao wanapofyeka mashamba wasifyeke shamba zima likawa jeupe, waweke miraba, mraba wa kilimo, mraba wa misitu, mraba wa nyuki. Kwa hiyo sisi tunataka kuwaleta pamoja wafugaji wa nyuki, wale wataalamu wa misitu pamoja na wakulima wa mazao mbalimbali kama alizeti.
Nawaambia wananchi kwa jumla tutunze mazingira, hasa tupande miti kwa wingi, tupande miti angalau hata miwili miwili usikosekane. Tujitahidi kwa kweli kupanda miti.
Kwa ujumla, maisha ya mwanadamu yanategemea misitu kuanzia kuzaliwa kwake hadi mwisho wa maisha yake. Katika kilele cha siku ya misitu duniani ambacho maadhimisho yake kitaifa yanafanyika wilayani Same mkoani Kilimanjaro, huku yakibebwa na kauli mbiu isemayo misitu na ubunifu, ikiwa na lengo la kuhamasisha shughuli za uhifadhi wa rasilimali za misitu na kuhamasisha wananchi kupanda miti na kuwa sehemu ya wajibu wa kulinda maeneo ya hifadhi. Acha kuchoma misitu, acha kukata miti ovyo. Misitu ni uhai, misitu ni ubunifu. Deus Liganga, Azam News, Singida.
Naam, taarifa yake Deus Liganga kutoka Singida. Na ni muhimu pia kugusia mikakati ambayo TFS imekuwa mkifanya hasa katika kulinda na kuhifadhi misitu yetu. Ni mambo gani hasa ambayo mmekuwa mkiyafanya katika hilo?
Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania tumekuwa na mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hii rasilimali ya misitu inalindwa, inaendelezwa na kutunzwa na kutumia kwa njia endelevu. Njia ya kwanza, mkakati wa kwanza, mara nyingi huwa tunatoa elimu kwa wadau mbalimbali. Tukianzia watu wanafunzi, watu wa rika zote, huwa tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwa njia ya mikutano, tunatoa elimu kwa njia ya semina na tunatoa elimu kwa njia ya vyombo vya habari. Pia tuna mkakati wa kuwashirikisha wananchi. Wananchi hawa kwa sababu ni watu muhimu sana kwenye kutunza na kuendeleza hii rasilimali ya misitu, huwa tunawashirikisha kwa sababu na sheria yetu inaruhusu, huwa tunawashirikisha kuhakikisha kwamba wanakuwa ni sehemu ya usimamizi wa rasilimali hiyo. Wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya misitu yetu huwa tunawashirikisha ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za uendelezaji wa rasilimali hiyo. Kingine, huwa tunafanya kazi ya kupanda miti maeneo ambayo yameharibika, kwa maana kwamba tumeongeza kasi ya uanzishaji kupanda miti kwenye maeneo ambayo tayari yalishaharibika. Unakuta kwamba maeneo haya tunapoanzisha tunapanda miti kwa kukidhi mahitaji ya kibinadamu, hasa kupata malighafi ambayo inahitajika na vile vile kuhakikisha tunajikinga na hili janga la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kama tunavyofahamu miti huwa inafyonza ile hewa ukaa. Mkakati mwingine ni pamoja na kusimamia au kutekeleza sheria yetu sura namba 223 pamoja na 244. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali utakuta kwamba hawa wananchi, kwa sababu hii rasilimali ya misitu sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunaisimamia kwa lengo la kwamba iweze kuchangia mahitaji ya kijamii, ya kiuchumi, ya kiikolojia pamoja na kiutamaduni kwa kizazi cha sasa na kijacho. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mikakati ambayo tumekuwa tukienda nayo ambayo inasaidia kusimamia hii rasilimali ya misitu na nyuki.
Na vipi kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa inasema misitu na ubunifu? Mmekuwaje mkitumia ubunifu Ana hasa katika kufanya hivyo na kutekeleza hayo?
Tumekuwa tunajihusisha kwenye kufanya ubunifu kutumia zile bidhaa za misitu, ikiwa ni pamoja na kuziongezea thamani. Kwa sasa hivi hatuuzi, tunahamasisha watu wasiuze ile inaita ni miti ambayo haijachakatwa, raw material. Kwa hiyo tuuze bidhaa kamili ambayo imetokana na msitu. Kwa hiyo kuna viwanda vingi vingi ambavyo viko vimeanzishwa vidogo vidogo vya watu binafsi ambao wanatengeneza bidhaa zinazotokana na misitu ambayo wanaiuza kabisa bidhaa, sio kwamba wanauza gogo. Na pia katika huo huo msitu sasa tumetengeneza kitu kinaitwa ni manzuki za nyuki, au ni sehemu maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kuweka mizinga ya nyuki. Na hilo eneo linatundikwa mizinga ambayo ni ya nyuki wale wasiouma na wanaouma. Sasa wale nyuki, ile asali inayotokana pale na yenyewe inachakatwa, inauzwa kama asali. Hatuuzi asali ambayo haijachakatwa, yani inakuwa ni asali ile pure. Kwa hiyo kuna viwanda vingi vingi ambavyo vimetawanyika maeneo mbalimbali ambayo yanazalisha mazao ya nyuki. Lakini pia ndani ya hiyo misitu, awali kama unavyojua kwamba Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Walikuwa hawaitumii misitu kama utalii ekolojia. Ni kuanzia mwaka 2020 ndio ambapo tulipata rasmi kibali au tangazo la serikali linaloturuhusu kutumia misitu kwenye utalii ekolojia, na ni baada ya kuona sasa tufanye ubunifu mwingine mbali na kutegemea ile kutumia tu mbao, lakini tuje na zao lingine ambalo tunaweza tukalitumia. Kwa hiyo tuna utalii ekolojia ambao unaendelea katika hiyo misitu, na watu ni wengi ambao wameonyesha mwamko wa kuja ndani ya misitu, na pato la taifa limeongezeka kutokana na watalii wanaokuja kufanya utalii ndani ya msitu. Ni kitu ambacho kilikuwa awali hakipo kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kubuni vitu mbalimbali, na ni pamoja sasa hivi kwamba tunaendelea kutafuta ni jinsi gani tunashirikiana na mashirika mengine ambayo yale yanayonunua carbon. Kwa sababu kama unavyojua sisi misitu yetu inazalisha carbon kwa wingi, na uzalishaji wake ni kwamba yani misitu yenyewe kama ilivyoumbwa kwenye ile historia tuliosoma nadhani form 2, mambo ya photosynthesis, ni kwamba misitu inavuta hewa chafu kama chakula, lakini inapumua hewa safi. Kwa hiyo ile hewa chafu ambayo ndio inaharibu anga ndio hiyo ambayo sasa sisi tunaiuza. Kwa hiyo mashirika yale makubwa yanakuja kununua hiyo hewa chafu. Yeah.
Naam, mhifadhi mkuu, mwezi Februari mwaka huu Waziri wa Maliasili na Utalii alinukuliwa akisema kwamba kwa takwimu za hivi karibuni eneo la hekta 669,000 hivi kila mwaka linapotea eneo hilo la misitu. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba inatupa picha kwamba kwa miaka kadhaa ijayo kama trend itakwenda hivi tutakuwa na eneo kubwa sana la misitu ambalo limepotea. Sasa kwa hizi takwimu mnazifanyia kazi vipi kuhakikisha kwamba hii kasi ya kupungua kwa misitu Tanzania inaisha?
Asante ndugu mtangazaji. Hii kasi ya kupungua kwa uoto katika ardhi yetu tunakabiliana nayo kwa kufanya utaratibu ufuatao. Kwanza, katika kutoa elimu tumejikita zaidi kuanzia chini, tunaanzia chini kwa watoto ambao hawa watoto waanze kuyapenda mazingira wakiwa wadogo, hata wanapokuwa wakubwa wanachukia ile tabia ya uharibifu wa au ukataji wa hiyo misitu. Kingine tumejitahidi kuanzisha hizi shughuli mbadala. Shughuli mbadala ambazo sasa zitasaidia kupunguza ile kasi ya wale watu kuwa tegemezi kwenye rasilimali hiyo ya misitu. Na kingine tunajitahidi sana, kwa mfano kama sasa hivi kuna zoezi ambalo limeanzishwa la mambo ya nishati safi. Nishati safi ni sehemu ambayo itasaidia sana kupunguza kasi ule utegemezi wa ile misitu au ile nishati ya kuni na mkaa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunajaribu kuvifanya na kuhakikisha kwamba hii kasi inaweza ikapungua.
Naam, turejee kwake Dele, bila shaka bado uko nasi na umetueleza kuwa umetembea na kujionea huko namna ambavyo mambo yanafanyika. Ni mambo gani hasa ambayo unatamani kwa Tanzania tujifunze kutokana na taifa hilo la Urusi, hasa katika masuala ya uhifadhi na namna pia ya kunufaika na misitu ambayo tunayo?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Cha kwanza kabisa katika kufanikisha malengo ya utunzaji wa misitu katika taifa letu, cha kwanza ni kusimamia sheria ambazo mamlaka zimezianzisha. Kwa kusimamia sheria hizo zitatusaidia kila mmoja kutumia misitu kwa uangalifu zaidi. Lakini pia katika utunzaji, ushirikishaji wa wananchi ni jambo ambalo linasaidia sana katika kuhifadhi kuliko kutegemea watu wengine kama labda majeshi yanayohusika na masuala hayo au majeshi ya tuseme ni majeshi yanayohusika na masuala ya misitu. Lakini zaidi kwenye masuala ya utumiaji wa nishati kama ndugu hapo alivyosema, mzungumzaji alivyozungumza, Ni muhimu sana tujikite kwenye matumizi ya nishati mbadala, kwa sababu sisi tunajua katika nchi zetu nyingi za Afrika bado tuko kwenye matumizi ya kuni ambazo chanzo chake ni misitu. Kwa hiyo tukijikita kuhama kwenye matumizi ya nishati na kwenda kwa matumizi mbadala, atatusaidia zaidi kwenye uhifadhi wa misitu yetu. Na jambo jingine la msingi sana, tuendeleze tafiti kuona namna gani misitu yetu itaendelea kutunufaisha katika taifa letu, lakini pamoja na kutunufaisha, yatunufaishe kwa ile kauli anasema kwamba sustainable use of forest. Nafikiri ndo kauli nzuri wengi ya kizungu wanaotumia sustainable development. Kama msemaji alivyozungumza hapo, ni muhimu sana kutumia misitu kwa uangalifu, lakini cha msingi sana cha kujifunza katika shirikisho la Urusi ni usimamiaji wa sheria.
Mm.
Wenzetu kila kitu ni sheria, mapato sheria, usalama sheria. Tofauti na utekelezaji wa sheria zetu inakuwa ngumu kabisa kuitunza hata misitu yetu. Ndio maana tunaona bado kuna wakata miti wamo ndani wamejificha, wengine wanatambulika hawajulikani, lakini tukiamua kuzitekeleza sheria zetu kwamba mtu amekamatwa na uharibifu wa misitu anawajibika, itatusaidia sana. Pia upandaji wa miti ambayo ili kutengeneza misitu ya misitu ya kupandwa kama ilivyo eneo la Iringa, nafikiri wamejitahidi sana maeneo ya Iringa, Njombe kule ni miti ya kupanda, lakini ambao ukifika unaona kabisa ni maeneo ambayo yanaonekana kuwa na uoto mzuri.
Mm.
Kwa hiyo nayo inaweza kuwa ni njia safi ya kuweza kutusaidia pia katika kuimarisha katika eneo hilo la misitu.
Mm.
Kingine, katika nyenzo za utalii, misitu ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo tukiboresha mazingira yetu ya misitu itakuwa ni sehemu nzuri pia ya utalii ambao pia itakuwa inatuongezea zaidi pato la taifa letu. Kwa hiyo cha kujifunza zaidi kama nilivyosema, cha kwanza kabisa ni usimamiaji wa sheria, ndicho kitakachotuokoa zaidi kwenye uhifadhi wa misitu na mambo mengine kama yanayohusiana na misitu.
Mm.
Lakini pia kulimit, niseme nini, kulimiti wanyama au kwa sababu kuna maeneo ambayo ni misitu lakini wakulima na wafugaji wanaingiza mifugo yao kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiweza kutekeleza uhifadhi wa misitu kwa kuzuia uingiliaji wa mifugo katika maeneo hayo itatusaidia sana.
Ndio, ndio. Sawa Dele, sawa.
Bahati mbaya sana, asante sana.
Shukran sana, shukran sana. Tumalizie pia na hapa studio. Mhifadhi mkuu, kwa ufupi, ni jambo gani ambalo sasa mnahimiza jamii hasa siku hii ya misitu kwa wenye kuilinda na kuitunza misitu yetu?
Sisi kama wakala wa huduma za misitu kupitia kwa kamishina wetu wa hifadhi Profesa Dos Santos Lauwo, tunawahimiza Watanzania tunaposherehekea au kuadhimisha siku ya misitu hii duniani, cha kwanza lazima tufahamu kwamba misitu ni kitu muhimu sana katika maisha ya sisi binadamu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunapofanya uharibifu tunatengeneza mazingira ya kuwa wakimbizi. Tunakuwa wakimbizi wa kimazingira, kwa maana kwamba tukiharibu mazingira kama alivyosema kiongozi wetu, mama yetu, kwamba yatatuadhibu.
Mm.
Kwa hiyo ili kuepuka huko, basi ni vizuri tukaisimamia na tukaitunza hii rasilimali na tukatumia kwa njia endelevu ili iweze kuchangia sasa yale mahitaji muhimu ya kijamii, ya kiuchumi, ya kiikolojia pamoja na kiutamaduni kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho.
Mm. Mm. Naam, shukran sana mhifadhi mkuu, asante sana na shukran sana pia Lauwo. Alafu nilivyosikia Lauwo pia nikawa nakumbuka mtu wa kwanza kupeleka watalii mlima Kilimanjaro anaitwa Yohana Lauwo. Sasa sijajua kama kuna undugu ama kuna uhusiano wowote wa kifamilia.
Ni babu yetu.
Ah, ni babu yenu, safi sana. Na wewe mama kukaa huko kwenye masuala ya uhifadhi.
Nimeamua kukaa huko kwenye uhifadhi.
Maji hufuata mkondo.
Yeah.
Safi sana, shukran sana. Asante sana pia mhifadhi mkuu, na nawatakia pia heri ya siku ya misitu
Nashukuru sana.
Asante
duniani.
Nashukuru sana.
sana.
Shukran sana. Sijui mtakuwa mna shughuli gani ambayo mnaifanya leo?
Asante sana. Shughuli ya leo ni kwenda kupanda miti. Ya, sana sana ndio hiyo, na pamoja na kuisherehekea kwa sababu ni siku ya kusherehekea, ni sherehe ya kusherehekea kile kitu ambacho misitu inatupatia.
Naam. Ni sherehe. Naam.
Yeah.
Shukran sana. Asante sana, kila la heri.
Asante sana.
Karibuni tukapande miti, kwa
Asante sana.
Lazima.
sababu hata hivi kuna kazi inaendelea huko. Kuna sehemu mbalimbali Watu wanapanda miti.
Ndio. Kwa hiyo leo wananchi waitumie kupanda miti
Leo wananchi waitumie kupanda miti, na ile miti wakiipanda isimamiwe, itunzwe na
Waitunze.
na ikue, sio unapanda tu afu unaacha.
ikue na iweze kuwasaidia. Sio upande alafu unaondoka.
Shukran sana, asante sana, nakushukuru sana lakini pia Dela nakushukuru sana na kutakia pia masomo mema huko Urusi. Tunamaliza hivyo.